Unga mkono kabisa hatua waliochukua, kwa sababu hatuwezi kukaa na wachezaji hasa professional player tena kutoka nje ya nchi ambaye tunamlipa kwa pesa ya kigeni, alafu hataki kufata utaratibu wa klabu au wa coach au wa management. Kwa kweli amekwenda kinyume na kwa utovu wa nidhamu, na huo ndio uongozi na huo ndio uamuzi sahihi kabisa. Ninaunga mkono kwa sababu itakuwa fundisho kwa wengine wajirekebishe.
Lakini unadhani kwa nini Morrison anafanya hivi? Si ajabu, kwa sababu hata wakati yupo Yanga pia vituko kama hivi vilikuwa kama kawaida yake, na hivi sasa ukitazama mkataba wake unaelekea ukingoni, ama pengine ndio maana anafanya hivyo.
Hapana, ni hulka ya wachezaji wengi wa Kiafrika ambapo akishagundua mahali ana soko au watu wanampenda, basi anaweza wakati mwingine akajisahau akidhani kwa uchezaji wake ule na mapenzi yake kwa wanachama, ambayo lazima nikwambie ule ukweli, Benson Morrison ana wapenzi wengi sana, mashabiki wanaompenda, lakini atakiwa aelewe akiikosea klabu hao wapenzi wake watakasirika.
Kwa namna ambavyo umemtazama Bernard Morrison toka alivyojiunga na Simba, je, ametoa kile ambacho wanasimba walikuwa wanakitarajia ama imekuwa tofauti na matarajio ambayo wanasimba walitarajia kutoka kwake?
Morrison anacheza mpira vizuri, ana uwezo na Simba tulikuwa tunafurahia uwezo wake anapocheza uwanjani, lakini hiyo isiwe ni inahalalisha kwa mchezaji ambaye ni nyota kwenye klabu yetu, ambaye anavutia wanachama na wapenzi, iwe ndio sababu yake ya kufanya utovu wa nidhamu unakera au unaweza ukaharibu nidhamu kwa wachezaji wengine. Kwa hiyo ni vyema waendelee kuangalia kama kuna mwingine ana tabia kama hiyo, yake ni kumsuspend. Na ukishafukuzwa mahali kwa utovu wa nidhamu, klabu nyingine ikikuchukua, basi hiyo klabu na yenyewe itakuwa na matatizo yake.
Lakini kwa Tanzania hapa ni kawaida tu, mchezaji anawezekana akatoka timu A kwenda timu B alafu maisha yakasonga tu.
Ni kwa sababu vilabu vingi vinaongozwa na watu sio wa mpira wala watu ambao kuna kitu tunaita kitaalam professional ethics, utamaduni au kuwa na weledi wa kiprofessionali. Kuna neno huwa analitumia Rais mstaafu Kikwete, sababu ya watu wengine kujimwambafai. Sasa hayo ndio matatizo yapo kwenye siasa na kwenye michezo yako hivyo hivyo, mtu anajimwambafai anaona yeye kishafika. Sasa hayo ndio matatizo yanapotokea hivyo.
Sawa, ni Ismail Aden Rage.